Taifa limeingia kwenye huzuni juzi, tukiwa na rais wa awamu ya 4 pale, tukiwa na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekubali kupigwa nyumbani kwa mara nyingine mabao 2-0. Hii imekuwa chachu kiasi gani kwa wachezaji wetu kutaka kuliondoa taifa na aibu tulioipata juzi kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu wajue tukifungwa manake tunakuwa
Hatuendi kwenye
tunapigwa kama ngoma, manake sasa kila mtu anakuja anatujaribu. Kwa hiyo hii imefikaje kwao wao baada ya national team ya wakubwa kufungwa na wao wanaingia nusu finali ambayo is a must win game?
Yeah. Kwanza kusema kweli matokeo ambayo tumeyapata kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya DR Congo, kila mmoja amepokea kwa huzuni, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye anapenda bendera yake ipepee vyema akawa amefurahi kuweza kufungwa. Kwa hiyo kila mmoja kusema kweli amepokea kwa machungu makubwa sana matokeo yale. Lakini ndio hivyo, ndio mchezo ulivyo kwamba una matokeo ya hizo aina tatu. Lakini kwa upande wa Taifa Stars maana yake ni kwamba inatazama mbele sasa kwenye michezo miwili ambayo imesalia kuzitafuta alama 6 ambazo ni lazima tuzipate, kwa sababu ukidondosha hata moja maana yake ni kwamba umepoteza nafasi.
Yes. Na hakuna namna, yani kwanza swala la kuzipata ipo tu kwamba tutapata by hook or crook, tutapata hiyo nafasi.
Naam. Naam, kwa hiyo ukitazama sasa katika upande wa pili, vijana wale walikuwepo uwanjani, walishuhudia kile kitu na unawaona hata kwa namna ambavyo walipokea matokeo yale, pia nao hawakufurahishwa. Kwa hiyo wanasema kwamba wanataka kupata nafasi ya mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba wanaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Kwa hivyo na wao wanajua kwamba matokeo ya ushindi manake ni kwamba yatarejesha furaha kubwa hapa nyumbani.
Na unajua kitu kimoja ambacho mimi nafikiri hizi ni salamu zangu wapelekee na zimfikie zaidi Kali Ramadhani Mtoro Ongala, mwalimu msaidizi.
Ngala.
Under 23 is a B national team. Under 20 ni C national team. Maana yake ukitoka hapo unapanda kidogo unakwenda zako kwenye, lakini automatically when you are under 20 wewe ni under 23. Timu yetu ina wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu. Lazima waonyeshe tofauti. Wachezaji wanaocheza kwenye ligi namba 5, 6 kwa ubora na wanacheza kwenye timu zao, wanapokwenda kucheza kwenye mashindano ya age category kama hivi, hawapaswi kutoka kwenye hatua za mwanzo mwanzo. Na kuna tofauti kati ya mechi ya Taifa Stars na mechi hii. Taifa Stars wana mechi za kucheza kwa sababu ni mzunguko, ni ligi. Lakini wao ukipigwa umepotea.
Ukipiga umepotea sahihi.
Kwa hiyo lazima wachukue hiyo na wajue kwamba taifa linawaona kama watu watakaokuja kwa mbadala wa wachezaji wa national team ya wakubwa. Kwa hiyo kufungwa kule kuhamasishe wao, kuwaonyesha watu kwamba kuna fulani na fulani hapo, they are getting old, sisi ndo watu wa kuchukua nafasi.
Nafasi.
Lakini kushinda kuzuri pia tunashinda sio kwa mazongezonge. Yani tushinde tukija tunatoka tumefurahi, then sisi tunasema mioyoni kwamba tuna timu ambayo itakuja kutusaidia hapo baadaye. Kwa hiyo hii ni kazi ya benchi la ufundi na wao wachezaji wajue kwamba sisi tunawaona wao kama mbadala wa matatizo tunayopata juu.
Na kuelewa vizuri sana na message yako kusema kweli imebeba maana kubwa sana. Kwa hiyo nitaibeba kama ilivyo na nitaifikisha.
Mario, tumefaidikaje na uwenyeji wa mashindano haya ya chini ya miaka 20 hapa nyumbani mpaka sasa?
Ya, ukisema faida ziko nyingi. Faida ziko nyingi. Kwanza katika eneo la kiuchumi manake tumepokea wageni wengi, manake ni kwamba katika eneo hilo kusema kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Lakini kitu kingine manake ni kwamba unapokuwa mwenyeji wa mashindano fulani na ukayafanya vizuri, manake ni kwamba unaonyesha picha ya namna gani ambavyo unaweza kuendelea kuandaa mashindano mbalimbali yaliyo makubwa, kama ambavyo unafahamu kwamba sasa hivi tuna uwenyeji wa CHAN pamoja na AFCON ya 2027 Na wenzetu wa Kenya na Uganda.
Ndio.
Kwa hiyo unapofanya mashindano kama haya, manake ni kwamba ni moja kati ya sehemu ambazo unaendelea kupractice kuelekea kwenye mashindano haya ya CHAN ambayo yatakuwa mwezi Februari mwakani, lakini pia kuelekea AFCON ya 2027. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo zinakusaidia kuonyesha mapungufu ambayo uko nayo, wapi unaweza kurekebisha kuelekea kwenye mashindano mengine, lakini pia hata mashindano ya ndani pamoja na maeneo mengine.
Mechi nyingine ya nusu itakuwa ni nani na nani?
Mechi nyingine ya nusu katika siku hiyo, ukiondoa timu yetu ambayo inacheza hiyo saa 9
Yeah.
kwenye mashindano haya ya CECAFA. Ngoja nikutazamia ratiba hapa.
Niangalizie ratiba. Na kama wakati huo una swali lolote kwa Clifford hapa unaweza ukatuma ili kabla tujaachana naye basi aweze kutoa majibu sahihi hapa. Lakini kesho twende uwanjani pale, uwanja wa Kijeska, tutaenda uwanja wa KMC pale.
Yeah, tutaenda ni jirani.
Yes, jirani bure saa 9 kamili. Mechi inaanza. George Magunga kesho twende pale tukaangalie timu zetu za taifa. Evans kesho twende na Hans, nadhani sasa hivi utakuwa unaona maendeleo ya timu iko vizuri. Mwanzoni tulimjadili hapa mwalimu kwamba namna gani mwalimu, mbona siku ile tena timu haikucheza vizuri, lakini timu imefika nusu na ana wachezaji ambao wanacheza Premier kabisa, wakina Zidane unaona pale wachezaji wazuri kabisa. Kesho tutaenda twende tuisupport timu ya taifa.
Yeah, tutaenda.
Asante Simba bingwa na wengine wengine, tutapita message zenu muda sio mrefu. Umepata ratiba tayari eh?
Ya, kuna Kenya Burundi alafu kisha Uganda Tanzania.
Kenya wataanza eh?
Kenya Burundi alafu Uganda Tanzania.
Wao mechi yao ni saa ngapi au ni leo? Kwa sababu sisi tutacheza saa 9.
Sisi tunacheza saa 9. Na saa 9 ni kwa sababu ya unajua uwanja wa KMC hauna taa. Kwa hiyo manake ni kwamba unapoanza saa 9 basi manake ni kwamba unatoa nafasi ya kwamba mchezo kama utamalizika pengine kwa sare, kuruhusu nafasi ya kwenda kwenye hatua ambazo zinafuata.
Okay. Zinafuata eh.
Yes.
Okay. Ndipo tumalize na jambo moja hapa. Bahati nzuri umekuja na baadaye saa 4 tutakuwa na mjadala huo kuhusiana na changamoto ya malipo kwenye timu zetu za taifa na hasa makocha, wachezaji, hasa hasa eneo hili la benchi la ufundi.
Na.
Na hapa katikati tumeona baadhi ya wadau wakisema kuna changamoto ya malipo, watu hawajalipwa, lakini baadaye tutakuwa na huo mjadala. Afrika na Kenya hapo tumeuliza wenzetu miezi 6 mwalimu hajalipwa. Sisi hapa kwetu haya yamekuwa yakizungumzwa, na wewe ni msemaji wa shirikisho, tuthibitishie taarifa hii. Ninyi kwa upande wenu hili limekaaje?
Ya, kusema kweli sisi kwa upande wetu kwa maana ya TFF tumekuwa tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba malipo yanafanyika kwa maana ya upande wa wachezaji, lakini pia vile vile upande wa benchi la ufundi na wote ambao wanahusika katika timu hizi za taifa.
Ndio.
Japokuwa ni ukweli kwamba huwa inatokea wakati kunakuwa na changamoto ya kifedha ambayo inalazimika pengine kambi fulani unaweza ukatoa kidogo wakaendelea kudai, lakini zimekuwa kila fedha inapopatikana basi unamaliza kile ambacho wanakuwa wanadai.
Ndio. Nikilipa.
Hata ukiuliza pengine benchi la ufundi au wachezaji wanaweza kukuhakikishia katika hilo. Kwa hiyo tumekuwa tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba malipo yanafanyika kwa kila ambaye anahusika.
Na hiyo inaenda kupaka kwa ni kote makocha tangu tukiwa na wageni, ama hii ipo tu kwa wazawa?
Nimesema kila anayehusika, manake awe mzawa awe sio mzawa, lakini ili mradi anahusika katika timu ya taifa, basi amekuwa akipata kile ambacho anastahili.
Kila anayehusika.
Na ndio maana nikasema japokuwa inatokezea kwa baadhi ya nyakati unakuta kwamba kunakuwa kuna ugumu kwa sababu unafahamu kwamba TFF kusema kweli tuna timu nyingi hizo za taifa ambazo tunazihudumia. Japokuwa pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, wamekuwa bega kwa bega na sisi. Zipo nyakati ambazo wamekuwa wakitusaidia fungu ambalo limekuwa likienda katika timu hizo za taifa.
Mario, sisi tukushukuru sana kwa kufika Crown bwana.
Nashukuru sana.
Na wadau wengi wanasema kesho watakuja pale KMC.
Na Juma, nafikiri pia tuwaalike watu waende kuangalia mechi.
Twende pale tukaisupport timu.
Unajua ni mechi muhimu, ni mechi nzuri, mechi ya bure, tunacheza nyumbani.
Yeah.
Unajua hivi vitu vinatuongezea Thamani.
Credit. Yeah.
Kwa sababu gani? Unajua sisi kama tukiwa wenyeji wa AFCON ya 2027, wenyeji wa Chani, sio? Lazima tuwaonyeshe wale wanaotupa nafasi hizi za kuhost haya mashindano thamani. Thamani peke yake tunapaswa kuwaonyesha, ukiachana na kucheza, ni kwenda viwanjani tukajaza viwanja pale.
Yeah.
Leo tunazungumzia nani atakuwa mwenyeji wa mechi ya ufunguzi kati ya Tanzania, Kenya na Uganda kwenye AFCON ya 2027. Lakini mimi nataka niwaambie wa Tanzania kuna nafasi kubwa sana ya sisi kutokuwa wenyeji wa mechi ya ufunguzi. Na sababu ni kwamba turnout yetu kwenye viwanja wakati national team inacheza ni ndogo ukilinganisha na wenzetu.
Wenzetu Kenya wanatuzidi?
Wenzetu wanakuwa wengi, wanatuzidi. Yes.
Hamna bwana.
I'm telling you, look at Uganda kinachotokea.
Kwenye timu za taifa.
Sawa, watu wanakuwa wengi huko, sisi tunahamasishana na juzi tulikuwa watu wachache. Unajua sisi tunakuwa wengi, Simba ikicheza, Yanga ikicheza, tukiwa na matamasha yetu. When national team plays, watu wanakuwa wachache.
Crown Media.
Unajua.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.